Nyamaza. Usilie. Unampenda?
Yeah.
Unampenda na unamhitaji kwenye maisha yako na wala hutaki kumpoteza. Mwambie neno moja anakusikia hivi sasa.
Fan, I love you.
Ndio.
Okay, kuna dada mmoja hivi anaitwa Ola, unamjua?
Sana nafahamu.
Ni nani yako?
Yule rafiki yangu tu.
Rafiki yako tu?
Yeah.
Hamjawahi kuwa kwenye mahusiano?
Fan, kama unanisikiliza, kitu ambacho nakuahidi, hutajuta kurudi, hutajuta kunirudia.
Maisha yanatufundisha upendo, ila changamoto za maisha zinatufunza ni nani wa kumpenda zaidi. Na leo kwenye studio ya Maximum TV niko na mwanadada mrembo. Hi.
Hi.
Unaitwa nani?
Naitwa Ola.
Ola. Una tabasamu nzuri sana, hongera.
Asante.
Unapenda kucheka?
Yeah.
Unapenda sana furaha?
Ndio.
Okay, karibu kwenye studio zetu za Maximum TV.
Asante sana.
Okay, wewe ni mzaliwa wapi?
Arusha.
Arusha. Arusha sehemu gani?
Marangu, karibu na Moshi pale katikati.
Katikati pale. Wewe ni Mchaga?
Yeah, japo sijaishi huko.
Okay. Bado umeishi sana wapi?
Niseme mashuleni kwa sababu nilikuwa nasoma boarding. Chekechea nini huko mpaka chuo. Hivyo.
Kwa umeishi sana mashuleni. Uko kwenye mahusiano sasa hivi?
Sasa hivi hapana.
Hauko kwenye mahusiano. Kwa nini hauko kwenye mahusiano sasa hivi?
Kwa sababu kitu ambacho nakitaka ambacho nilikipata from my past boyfriend sasa hivi sikipati.
Huwezi kukipata.
Yeah, siwezi kabisa kupata, kwa hiyo ndio maana sitaki kabisa kukaa kwenye mahusiano.
Kwa nini uliamua kukipoteza kitu ambacho unahisi kwako liko sahihi?
Sababu ni nyingi, ila kingine tunaweza kusema friends, marafiki. Yeah.
Ndo alichangia pia.
Yeah, walichangia sana kwa mimi na yeye kutengana.
Okay. Najua kwenye mapenzi watu wanapitia mambo mengi sana ambao hawezi kusahau kwenye maisha yao. Ni kitu gani ambacho huwezi kusahau kwenye mahusiano yako yote yaliyopita?
Ni vingi kiukweli.
Naomba kimoja kikubwa ambacho kinakupa mawazo.
Muda wake, kujali. Vingine siwezi kuelezea ila ni vingi.
Ni vingi.
Yeah.
Ni nani hasa unamzungumzia ukisema muda wake, kujali? Ni nani hasa ambao unamzungumzia?
My past mwanaume wangu alikuwa anaitwa Fan.
Anaitwa Fan.
Yeah.
Okay. Mliachana?
Siwezi kusema kwamba tuliachana vile kwa sababu mimi hapa kwa sababu ya marafiki, mara naenda huku, mara kazi, ananihitaji, siwi naye.
Yeah.
Kwa hiyo tukakatisha tu yani
ile relation yenu mkakatisha. Okay. Na mlikutana naye wapi huyo Fan?
Fan kama jina lake Fan Fan. Yani tulikutana airport.
Airport.
Yeah, niseme tulikutana kwenye ndege maana mimi nilikuwa nasafiri naenda Arusha. I think na yeye pia alikuwa anaenda Arusha. Japo different places. Yeah, tulipangiwa the same seat, tulikaa yeye alikaa huku dirishani, mimi nilikaa upande wa pili yake.
Ndio.
Kwa hiyo tuseme mazungumzo yalianza kwa sababu mimi hapa nilihitaji kukaa in this side ili niweze kuona what's going on huko kwenye sky ukiwa juu nini hivyo. Napenda that naniliu ile hali ya hewa yako. Kwa hiyo niseme ndo hapo tukaanza kuongea, tukapeana namba hivyo basi.
Siku ya kwanza ulipomuona muonekano wake ulipoje upoje mpaka ukaanza mpaka ukachukua chance ya wewe ya kumpa namba?
Kwa mwanamke yoyote, yeah, he's a man. Yeah. Ni mwanaume ambaye anavutia. Mwanaume ambaye ana muonekano, mwanaume ambaye akikuongelesha akisema yes it's yes. Yaani akikuongelesha akisema anajua huyu kweli naongea. Yaani ni mwanaume ambaye anajielewa ukimuona.
Sijui nisemaje, na sifa nyingi, ila ukimwona kwa mwanamke yote na kama umekamilika, lazima umkubali.
Umkubali. Najua unajua inakuwa vigumu sana kwa mtu kumwambia sogea hapo nikae. Ulitumia ujasiri gani hasa kumwambia mwanaume, hasa ukiangalia ni bonge la HP?
Yaani kiukweli, kwa sababu wakati tulivyoanza kuingia kukaa, yeye alianza kwenda kwenye siti yake akakaa. Mimi nilipitiliza kwanza, nilienda mpaka kule mwishoni. Kuna mtu nilimuona, nilimfananisha, nikahisi ni yeye. Kwa hiyo nikarudi kukaa kwenye siti yangu. The time ambayo nilivyorudi kukaa nikahisi ni huku kwake. Nikamshtua, akasema look up your ticket. Nikasema jamani, ngoja niangalie tiketi yangu. Nikaangalia, kwa hiyo ibidi mimi nikae upande wa pili yake.
Okay.
But nikamwambia kaka, samahani, naomba nikae. Japo sura yake kumbe inaonyesha ni mkaka fulani hivi serious nini, huwezi kwanza kumuongelesha, ila nilijikaza nikasema I need to talk to this man kwa sababu ni mwanaume ambaye nilianza tu mimi mwenyewe.
Okay. Nani yenu ambaye alianza kwanza kumuomba namba mwenzake?
Ni yeye obvious.
Ni yeye. Ukuweka na yeye upingamizi la kumpa namba yako?
Oh, kwanza nilimuuliza anatoka wapi, anaelekea wapi, anaenda kufanya nini. Akaniambia anaenda Arusha kwa ajili ya kupati, kupumzika. Akaenda Mount Meru. Akaniuliza na mimi pia, nikampa tu namba yangu.
Okay. Nadhani ile siku ilikuwa nzuri sana kwako.
Eh.
Safari yenu mlivyoshuka sasa uwanja wa ndege, mliachana vipi pale airport?
Tulivyoshuka, by the way alifuatwa. Yeah, nahisi ni kaka yake yule. Yeah. Alikuja pale na gari yake. By the way it was rent. Akafika mpaka pale akaniambia, "Hi, unapanda nini?" Nikaambia mimi nachukua, kwa sababu pale airport kuna yale mabasi from airport kuelekea unapoenda. Nikasema mi nitapanda tu haya mabasi hapa. Akasema no, hapana, twende wote nikupeleke unapoelekea, maana mi nilifikia Grand Maria. Yeah. Akasema fine, ngoja nikushushe afu sisi tutaendelea mbele. Nikamwambia sawa, basi sikukataa hivyo.
Okay. Mlikaa kwa muda gani sasa mkaanzisha mahusiano?
Niseme kama miezi 2 tulikopo kipindi kama cha urafiki, kwamba yeye ananipenda ndio, anatamani kuniambia, anashindwa, ila anaonyesha actions yani, mara twende dina, mara tufanye hivi, mara hivi hivyo, tukapati tule nini. Na mimi pia sikutaka kumwambia kwa sababu hata ukiangalia ni tamaduni zetu za Kiafrika, kiukweli mwanamke aweze kumtongoza mwanaume haiwezekani. Kwa hiyo
Lakini moyoni mwako ulikopo kidogo na zile chemba chemba za kumpenda.
Yeah, ndio, kwa sababu hey, ndio kweli. Kweli ndio.
Ulikopo na chembe chembe za kumpenda, lakini ulishindwa kumwambia. Ulikuwa unahofia nini haswa?
Kwanza niliogopa, kama mara kwanza nilivyosema, tamaduni zetu kwanza za Kiafrika jinsi. Ehe. Na kingine ilikuwa naogopa, nasema atanifikiriaje huyu mtu, kwamba namwomba au naambia kwamba oh, mimi nimekupenda sijui, na yeye mwenyewe pia angenifikiriaje. Kwa hiyo nilitaka kutengeneza that respect, kwamba aniheshimu, anione wa tofauti pia. Maana hata yeye pia ingewezekana angeniona mimi wa kawaida. Ingewezekana tu siku hiyo angeniambia kwamba oh, twende au nakupenda nini hivi, ila yeye mwenyewe alishaweka value kwamba alishaanza kunithamini kwamba huyu ni mwanamke, napaswa nisimtreat hivi. Ndio maana alikuwa anajaribu kunionyeshia dalili zote za kunipenda, ila na mimi mwenyewe niko mgumu.
Ilichukua muda gani haswa wewe kumkubalia?
Kama nilivyosema 2 months. Nakumbuka ulikopo kama mwezi wa pili hivi, karibu na birthday yangu. Yeah. Aliniuliza kama birthday yako lini, nikamwambia ni tarehe 5 mwezi wa pili.
Oh, wow.
Yeah, na ilikuwa pia inakaribia, akasema fine, hamna shida. Nikamwambia kwa nini umeuliza? Akasema no, nimeuliza tu as a friend.
Okay.
Nikasema sawa, ila that day, ile siku ya birthday yangu alinifanyia surprise. Mimi sikutegemea. Na hicho kipindi tulisha rudi Dar, tulikuwepo huko wote, tukaenda sehemu tukala chakula. Ile siku ndo aitokea kuniambia kwamba ananipenda.
Ulivyosikia ile neno kwamba kwambia anakupenda, anakuhitaji uwe wake wa maisha yake, How feel kwenye moyo wako?
Kwanza ni kitu ambacho nilikuwa, yani tuseme nilikuwa nakitamani nikisikia kutoka kwake. Na hata alivyoniambia sikutaka, yani sikutaka nijione kwamba ni yani ile I'm excited. Hapana, sikutaka. Nikasema kweli unanipenda? Akasema na mimi mwenyewe kaanza kuleta mashaka. Ila hivyo.
Okay.
Yeah, nilifurahi.
Lakini mashauzi yalikuwa mengi sana.
Sio sana kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Ulete mashauzi mengi ya kuacha.
Okay. Kabla hujamkubali mtu, huwaga unaangalia vigezo gani sana kwake?
Cha kwanza ukiachana na muonekano, kwa sababu muonekano ndio mtu, yani ni lazima pia uangalie kwa mtu.
Ndio.
Ila ukiachana na muonekano, naangalia kwamba yani zile stage zake, sawa amechukua namba yangu ya simu.
Ndio.
Anachatije, anatumiaje SMS, ameanzaje kunitumia meseji.
Ndio.
Kuna utofauti, hata naweza kuambia pia wasichana wenzangu au mtu yoyote. Sio lazima kwamba kila mtu akiomba namba umnyime ufanyeje. Umpe kwa sababu huwezi jua mtu wako utampata wapi au ndio huyo. Kuna ile kind ya kutuma SMS au ya kukupigia simu, mazungumzo utakayoongea. Kama kwa mimi kiukweli mara nyingi ni mimi ndio nilikuwa nampigia simu. Sana sana mimi napendaga video call. Nampigia simu labda yuko kazini na akiongea anambia samahani niko kwanza kazini, baadaye atanipigia labda usiku, vipi nimetoka kazini, nini, ataongea mambo, yani niseme kama nusu maongezi yetu ataongea mambo ya biashara, afu baada ya hapo ataambia nimechoka, unataka twende wapi sijui nini. Ni mwanaume ambaye katika mazungumzo yake unajua kabisa huyu mwanaume hahitaji nani, yani niseme kitu kama labda ngono au kitu chochote mbele, kupitia na mazungumzo yake unajua kabisa huyu mwanaume ni mwanaume ambaye anafikiria future, labda biashara, anafikiria nini, na pia anafikiria kwamba wewe utakuwa mwanamke wangu wa baadaye. Maana kuna sometimes yakupo kuna vitu anaviongea anakushirikisha kama leo kuna watu naenda kukutana nao, hebu niambie kwamba hawa watu kweli watakuwa wazuri, maana tunataka tu wafanye biashara na mimi. Je, ni kweli ni wazuri? Kwa hiyo mpaka mtu anajiuliza kwa nini anishirikisha?
Anashirikisha mambo yake.
Ananishirikisha mambo yake. That means kwamba anahitaji mwanamke for the future.
Okay.
Kwa hiyo kupitia mazungumzo ya mtu au jinsi mnavyoongea ndio utakavyojua je, huyu mwanaume kweli anafaa au hapana.
Kipi ambacho hukipendi sana kwa mwanaume?
Kwanza kikweli mimi ni mbishi.
Wewe ni mbishi.
Yeah. Kitu ambacho sikipendi kwa mwanaume kama kunichukulia wa kawaida.
Kukuchukulia poa.
Yeah, kunichukulia poa.
Ndio kitu ambacho hukipendi kwa mwanaume.
Ambacho sikipendi sana kwa mwanaume. Au chochote nitakachokiongea sinisikilize, akione tu cha kawaida kwamba huyu si mwanamke ameongea.
Okay.
Hata kama nikiongea upuuzi, ni support. Nitafurahi, nitajua hata mwenyewe nitakwambia, hey, baby kweli umenisupport ile nimeongea upuuzi. It's fine, yani sipendi mtu anichukulie poa.
Okay. Na kingine?
Kingine kwa mwanaume, sipendi kulazimishwa. Na sipendi maamuzi afanye mwenyewe afu mimi anishtukize. Ndio vitu ambavyo sipendi. Au kuna niseme hiyo maamuzi, kwa mfano, anaweza mwanaume akakucheki akupigia, "Alo, uko free? Mimi niko free, tukutane sehemu fulani." Kitu ambacho mimi sikipendi. Inabidi vipi? Mzima mzima. Mimi kesho nahisi kuna sehemu fulani naenda, je, schedule yako ipoje? Tunaweza kweli kwenda wote?
Okay.
Napenda nishirikishe na sipendi maamuzi apange mwenyewe afu akukurupushi. Kitu ambacho sikipendi sana kwa mwanaume.
Sasa ni kitu gani ambacho unakipenda wewe mwenyewe tu? Unakipenda wewe mwenyewe, unapenda nini haswa?
Mimi napenda furaha na amani ya moyo wangu.
Unapenda furaha na amani ya moyo wako.
Yeah.
Unadhani ukiwa kwenye mahusiano yanaweza kukupa furaha?
Nifafanue zaidi, na nimesema hivyo kwa sababu ikitokea kitu nakipenda nitafanya juu chini mpaka nikipate.
Mpaka ukipate.
As long as kinaweza kunipa furaha. Kwa hiyo nitafanya chochote ili nikipate.
Ulisha kuishi na mtu ambaye hakupi furaha?
Niseme kitu kama ndio nilishawahi.
Ulisha kuishi naye mtu ambaye hakupi furaha?
Ila ilikuwa muda mfupi.
Kwa muda mfupi tu ukaachana naye. Ulisha kuishi na mtu kwa sababu ya pesa?
Hapana.
Ulisha kumpenda mtu kwa sababu ya muonekano wake alafu hana kitu?
Hapana, mimi napenda kwa sababu ya moyo wangu umeniambia.
Kwa moyo wako ulivyo. Kwa hiyo hujali chochote, hawe nacho asiwe nacho, it's okay.
Sijali chochote.
Wewe unaangalia moyo wako kwa sababu umempenda.
Ndio maana ukiangalia hata mara kwanza fan wakati ninapokutana naye, mimi sikutaka kujua kwamba anafanya kazi gani, yuko wapi, amesafiri kwa sababu gani. Hapana, yeye mwenyewe tu aliamua vingine kuniambia, kunishirikisha.
Kukwambia.
Na wala hata siku moja, ndio maana hata siku moja alikaa akaniuliza, akaniambia hivi, mbona hujawahi kuniuliza kwamba nafanya kazi gani? Naambia nikuulize kazi yako ya nini? As long as unafanya kitu najua kabisa ni cha serikalini, kama yani ni kitu ambacho legal, yani kisheria na kinaruhusiwa, hapo ni sawa. Mimi sina haja ya kuuliza kwamba mshahara wako ni shilingi ngapi, nini nikufuatilie. Sinaga hiyo tabia.
I say.
Yeah.
Hebu nipe sifa 5 za wanawake wa Kichaga. Nadhani Wachaga wenzako hapa wanakusikia. Hebu nipe sifa 5 za wanawake wa Kichaga kwanza.
Sifa ziko nyingi, ila hizi muhimu kabisa za Wachaga. Cha kwanza, sisi tunapenda maendeleo.
Wanawake wa Kichaga wanapenda maendeleo.
Ndio maana wanasema kwamba wanawake wa Kichaga wanapenda hela. Sio kwamba wanapenda hela, hapana.
Okay.
Wanataka maendeleo.
Okay.
Yeah. Sifa nyingine wanawake Wachaga ni wazuri.
Ni wazuri.
Yeah.
Yeah. Hiyo ni kweli. Sasa hivi unajua asilimia nyingi ya wanawake wa Kichaga sana ndio wanaonyesha kwa piskali, ukitaka piskali basi ni mtoto wa Kichaga. Wow, mashallah. Okay, hongera sana. Sifa nyingine?
Sifa nyingine tunajua kupika.
Unajua kupika.
Yeah.
Kweli?
Kabisa.
Ehe. Nyingine?
Na sifa nyingine pia tuseme sisi tunajali mwanaume. Yeah.
Unajali mwanaume.
Yaani katika kujali watu, labda niseme kwenye mahusiano tunajua kujali. Na pia tunajua kujali familia.
I see.
Hamna mwanamke au msichana wa Kichaga, au niseme wengi katika labda niseme Tanzania hii, unaweza kuambia labda kaka naniliu mwanamke wa Kichaga amebaki na familia, yani mwanamke amebaki na familia yake au na watoto wake. Yani sisi hatupendagi kuacha familia iondoke.
Ndio.
Tutafanya juu chini, tutakula chochote, tuishi wote, nisiachane na kitu ambacho kinanihusu mimi.
Okay.
Ndio maana single mom wote ukiwaangalia wengi ni Wachaga.
Wengi ni Wachaga kwa sababu hawataki kuacha watoto wao.
Hatuwezi kuacha watoto wetu.
Sasa hongera yako. Lakini naambiwa wanawake wa Kichaga sana hawajui mapenzi. Ni kweli? Ndio maana wanachikachika sana. Ni kweli?
Hapana, hicho kitu ni uongo.
Ya, ni kweli.
Ni uongo.
Lakini naambiwa pia wakipenda wamependa. Ni kweli?
Yeah, hapo ni kweli.
Wanakuwa wana fall sana love, wana fall love sana.
Yeah.
Okay. Mliendelea vipi na mahusiano yenu nyie watu wawili? Mahusiano yenu yalikuwa baada ya kumwambia Ali, baada ya kuambia neno anakupenda, mahusiano yenu yaliendeleaje? Hali yake ilikuwa ni ile ile au mlivyoingia kwenye mahusiano kati yenu mmoja wenu alikuwa anabadilika?
Kiukweli mahusiano yalienda vizuri. Tulipendana, tulijuana na marafiki, upande wangu marafiki zangu, marafiki zake. Ilifikia stage mpaka ndugu zake, ila sio baba na mama, labda niseme shangazi, labda dada, kaka wakatujua. Ila mimi ndio nilizingua.
Ulizingua. Kwa nini ulizingua?
Kama nilivyosema awali, kwa sababu ya marafiki.
Na kabla hapo kuja kwenye kuzingua, nataka nijue mlikaa muda gani hasa kwenye mahusiano kabla wewe kwenda kuzingua?
Tulikaa miezi 8.
Miezi 8.
Yeah.
Ndani ya miezi 8 mpo kwenye mahusiano. Okay, ndani ya miezi 8 kulikuwa kuna furaha ndani yake au kulikuwa kuna huzuni nyingi sana kuliko furaha?
Vikwazo vinakuwepo kwenye mahusiano ila sio sana. Lakini tuseme kitu ambacho kilitawala sana ni furaha.
Furaha.
Japo mara ya kwanza nilikuwa naona kama anisumbua. Wivu wake, mara uko wapi, unafanya nini, anataka anifate na gari, nilikuwa sehemu fulani labda kwa marafiki zangu, uko wapi, nakuja sasa hivi, au akijua sehemu fulani anakuja.
Okay.
Ni kitu ambacho kwa mimi nilikuwa naona usumbufu na marafiki zangu pia, hey, wewe huyu mwanaume mbona anakuganda hivyo, mbona usumbufu? Na kupitia ile akili ya marafiki zangu walinijaza.
Okay.
Kwa hiyo nikaona ni huyu ni kweli ananisumbua. Mwanaume inabidi asiwe hivi. Mwanaume inabidi wewe mwanamke labda ndio umpigie, sio yeye anakupigia.
Okay. Sumbue sumbue.
Maana kwa mimi niliona usumbufu.
Okay.
Ni kitu ambacho akimisi. Na sasa hivi ndo nimejifunza kwamba hakuwa ananisumbua, ila alikuwa anaonyesha mapenzi ya dhati kwangu.
Okay, kutoka kwake. Alikuwa anakupenda ya kweli. Okay. Mwanaume akikusumbua kukuuliza uliza inaonyesha kwamba ana mapenzi ya dhati.
Okay. Sababu kubwa sana iliyofanya nyinyi mkaachana ni nini? Ambayo ni kubwa ambayo unasema leo sababu ambayo ilifanya sisi tukaachana ni hii hapa.
Kwanza angekuwepo karibu ningemwomba msamaha. Mimi najiona ndo sababu ya mimi na yeye kuachana.
Wewe ndo sababu kubwa.
Yeah.
Kipi ambacho kilipelekea sana?
Nilikuwa simsikilizi. Kuna muda mwingine labda ananihitaji tu yote. Nakuwa busy, nakuwa na marafiki. Niendekeza ni sana urafiki mwingi kwenye mahusiano. Uko wapi? Twende sehemu fulani, twende na marafiki zangu. Usipotaka kwenda na marafiki zangu, basi mimi siendi, mimi nitaenda ni kitu ambacho marafiki niliwaweka
mbele kuliko sana mahusiano yako.
Yeah.
Wow, lakini utakuwa umejifunza ndani yake.
Sana.
Sasa ni kipi sana unamisi kutoka kwake?
Kujali kwake.
Kujali.
Yeah.
Alikuwa anakujali sana. Kwa nini umeamua kuacha mahusiano ambayo ulikuwa nayo? Kule ulikosa nini kwake haswa?
Niseme mahusiano ambayo nilikuwa nayo japo yamekaa kwa muda mchache, alafu nikaamua mwenyewe kuacha. Kitu ambacho nilichokikosa ni ule usumbufu ambao Fana alikuwa ananipa. Kwa mimi nilihisi ni usumbufu, ila ni ule upendo ambao Fana alikuwa ananionyesha mimi, kwa huyu siupati. Inafika stage najiuliza, oh, mbona hanipigii simu? Inafika saa 4 usiku au saa 5 uko na marafiki zako club au your party, mtu hakucheki. Then I'm like, huyu mbona hanicheki vipi? Mpaka unamuuliza vipi, uko wapi? Niko nyumbani. Mzima. Yani wewe ndo unaanza nikaona kama mimi ndo nampenda yeye, afu yeye ndo anipendi mimi. Ndo baadaye nikaja, kuna watu nikaa nao marafiki, ukiachana na hao wengine, kaniambia mwanaume ambaye anakupenda huwa anakusumbua, na ule sio usumbufu, ule ni upendo, yani anataka kudhihirisha kwamba anakupenda.
Okay.
Ndio kitu ambacho nimekikosa sasa hivi, kama nikaamua niachane naye.
Okay. Kwa hiyo umemiss na unahitaji kurudiana naye.
Yeah.
Umemiss na unahitaji kurudiana naye.
Nimemisi, nampenda, namkumbuka, nataka kurudiana naye.
Wow. Kwa kipi hasa kilikusukuma wewe mpaka ukasema naenda sasa hivi kuongea sasa watu wanisikie?
Kwa sababu nakumbuka nilivyoanza kupata matatizo na huyu wa kwangu wa sasa hivi ambaye nilisha broke naye.
Okay.
Nikaanza kumtafuta. Nikamtafuta, maana akupa ana account Instagram, nikam DM, naona mtu a respond, nikamcheki basi niangalie kama bado yupo.
Okay.
Kuna kipindi mpaka nikajaribu nisafiri labda nitamkuta tena airport. Hivyo
Kama utakutana naye tena airport.
Basi yani nampigia japo kama siku mbili hivi alishawahi kupokea simu yangu. Hello, samani nani? Nikamwambia samani mimi ni Ola. Hey, Ola, kumbe bado upo? Nikamwambia ndiyo nipo. Ah, haya sawa, asante. Kakata simu. Ni kitu ambacho nijisikie vibaya kwa sababu hakuwahi kuongea maneno kama hayo kwangu mimi. Na wala hatukuwahi kuwa tunazungumza hivyo. Na mimi kilichonifanya nije hapa, it's namhitaji.
Namhitaji.
Yeah, I need him.
Okay. Kipi ambacho unamwahidi haswa ukipata chance ya kurudiana naye?
Fan, kama unanisikiliza. Kitu ambacho nakuahidi, hutajuta kurudi, hutajuta kunirudia.
Hatajuta kukurudia.
Yeah.
Watu wamejipanga sasa hivi. Bwana Fani, huko kwa ulipo bwana, mtoto anakuambia hatajuta kukurudia hata siku moja, kwamba vyote ambavyo vimepita umsamehe, amejua amekosea wapi, amekumisi sana, amemisi upendo wako, anahisi kwenye hii dunia hawezi kuishi bila wewe. Kwa hiyo Fani ulipo, sikiliza maneno haya, binti mrembo Ola anakuambia maneno mazuri kama haya. Ola, unategemea kumzalia watoto wangapi Fani?
Akisema hata 10 mimi nazaa.
Wow. Mahaba hayo. Hongera sana. Na kipi ambacho unapenda sana Watanzania wakisikia hapa leo?
Kupitia Maximum TV, wadada wenzako, wasichana, hata wale ambao kidogo wamekuzidi umri lakini wako kwenye mahusiano?
Kitu ambacho nahitaji niwaambie wasichana wenzangu, wamama ikiwezekana hata wadada au hata wale ambao wanataka waingie kwenye mahusiano.
Ndio.
Mwanaume hajifunzi kupenda ila anapenda. Mwanamke hapendi ila anajifunza kupenda.
Wow.
Nikimaanisha kwamba mwanaume mpaka anapokuja kutongoza wewe au anakuja na kusogelea anahitaji kuongea na wewe, ukampa nafasi. Hata kama hana zile niseme sifa, labda niseme tano ulizojiwekea, awe mrefu, awe labda na six pack, awe hivi awe hivi, hana, ila anakujali, anakupenda, anakufanyia kila kitu. Huyo ndo mwanaume. Kwa hiyo wewe inabidi ujifunze kupenda.
Kupenda.
Mwanaume anapenda, mwanamke anajifunza kupenda.
Kupenda.
Yeah.
Okay. Unahisi alishakusaliti hata siku moja?
Kama alishawahi kunisaliti basi hajawahi kunionyesha.
Hujawahi kumfumania meseji za aina yote?
Kuna mmoja nilihisi labda atakuwa ni mwanamke wake, maana akupa anatumiana meseji japo yeye hayuko Tanzania, alikuwa South Africa. Kwa hiyo kuna message ya kupa amtumia, nikasema mbona na mcheki kila muda, shida nini, what's wrong between kati ya watu wawili? Nikaja nikamuuliza, akaniambia huyu hapo nilisoma naye, tulikuwa wote, ila yeye amepata kazi huko South Africa, kwa hiyo bado ananicheck sometimes, labda akitaka kurudi, kuna biashara pia, kuna kampuni pia nataka tufungue, nahitaji kumshirikisha, ila usifikirie chochote, na yeye mwenyewe pia anakujua.
Okay. Ni marafiki nadhani unawajutia sana. Unahisi ni marafiki gani sahihi ambao tunatakiwa tuwe nao sisi?
Ni yani kitu ambacho sana sana kwa wanawake. Mimi kwa wanaume sijawahi kuwaona kwamba wanaingiliana kwenye mahusiano hata siku moja.
Marafiki.
Yani marafiki wa kiume hamna, hawaingilianagi kwenye mahusiano. Ndio kitu ambacho niseme Mungu amewajalia watoto wa kiume. Hawana hiyo tabia. Na wanajua limitations zao. Kwamba mwenzangu kaingia hapa, hapana, sistahili kufanya chochote. Wanakaa kimya. Basi labda siku amekushirikisha ndio nani. Ila sisi wasichana niseme hata kama rafiki yako hajakwambia chochote, tuna tabia ile ya kuvuka mipaka. Kwamba si amenionyesha mtu wake, nastahili kumuuliza kuhusu mtu wake. Ndio kitu ambacho sisi wasichana tupo. Ila mimi kama mimi nilipenda kuambia kuna msivushe mipaka, yani msiwape watu wa kuongelea. Nikimaanisha kwamba kuna marafiki aina tatu. Inabidi wewe kama wewe sana sana msichana uwe nao. Kuna marafiki, kuna dirisha, sebuleni na chumbani kama nyumba ilivyo.
Ndio.
That means kuna rafiki wampita njia tu atapita, ambaye hata sebuleni kwako hapajui wala chumbani hapajui.
Hapajui. Ndio.
Mtaishia tu kuongea dirishani.
Ndio.
Na kuna rafiki ambaye ukimsalimia ataingia sebuleni, mtakaa, mtaongea nini, ambapo chumbani kwako hapajui.
Ndio. Okay. Hapajui.
Na kuna rafiki ambaye anapajua nyumba nzima, ambaye yule akija umpeleki sebuleni, utampeleka chumbani kwako.
Chumbani.
Mimi nahisi kwa walionielewa au walishawahi kupata shida ya mahusiano au pia wapo kuhusu mambo ya marafiki wakapata hizo shida, nahisi watanielewa.
Alishakuvalishaga hata pete?
Hapana,
Wazazi wanamjua?
Wazazi wangu mimi wanamjua.
Wanamjua.
Yeah.
Alishakwenda mpaka nyumbani?
Hapana, hajawahi, ila aliongea nao.
Ulisha kuomba ushauri hata kwa watu ambao wa karibu yako, labda watu wakubwa kidogo ambao wamekuzidi umri, kutokana na situation hii ambayo unapitia?
Ndio, nishawahi kuwashirikisha.
Okay. Umelia mara ngapi sana kwa ajili yake?
Mara nyingi.
Nyamaza. Usilie. Unampenda?
Yeah.
Unampenda? Na unamhitaji kwenye maisha yako. Na wala hutaki kumpoteza. Mwambie neno moja anakusikia hivi sasa.
Fun, I love you.
Wow. Pole. Say pole sana.
Anampenda na anampenda, hawezi kumwacha kwenye maisha yake na anamfikiria. Ni zaidi ya upendo. Ukimwona Fani hapa kwa mara ya kwanza utamwambia neno gani haswa?
Nampenda.
Unampenda na hutaki kumpoteza. Ni mtu ambaye alikuwa anamkea, anamjali, anamsumbua kila sehemu, uko wapi. Unajua wanawake wengi sana wanapenda care. Mwanamke ukimkea anakuwa nawe kwake ndo kila kitu. Lakini muda ule ambaye anafanyiwa care, alikuwa na marafiki wengi sana ambao walikuwa wanamshawishi ujinga ujinga, anaambia mwanaume anakusumbua sana na kutafuta kila saa kila kitu. Kwa ule muda ambao mwanaume anamhitaji, anamwambia uko wapi, rudi nyumbani, tufanye hiki tufanye hiki. Kuna marafiki wakitoka wanatoka na marafiki. Unajua wanaume kuna style fulani ambayo hatupendi. Mimi nikikutoa out ukija na marafiki zako, mimi naweza nikasema mwanamke vipi, mbona nataka nichune, nataka nimalize hela zangu za mfukoni. Kwa ndo hivyo. Lakini yote kwa yote tumeumbwa kusamehe. Kama tumeona ndugu yetu panani Kajala amemsamehe Harmonize, yeye ni nani Fani ashindwe kusamehe? Jamani, mtoto mzuri kama wewe. Kwa hiyo inabidi tunaomba Fani akusamehe. Mimi nitajitahidi, tutaongea na Fani, sawa? Na namba yake unayo hapo?
Yeah.
Namba yake unayo?
Eh.
Basi naomba hivi kidogo tumpigie simu tumsikize yeye mwenyewe anasemaje, sawa?
So. Ndio.
Hebu naomba nimpigie kidogo. Umesema ukimpigia kwako hawezi kupokea. Okay. Hebu nitafutie mimi nimpigie, niandike hapa kwangu. Mtazamaji wa Maximum TV, naomba sasa hivi tumpigie sasa Fani mwenyewe, tumsikie mwenyewe anasemaje baada ya bidada kuona kwamba okay, sitakiwi kuitaja namba yake. Okay. Fani anaitwa Fani, namba yake mwisho ndio hii 86. Okay. Bado umemsave jina la mahaba hivi. Wow, Fani. Okay, asante. Mtazamaji wa Maximum TV, naenda kumpigia sasa Fani mwenyewe niongee naye, nimwambie shutuma hizi ambazo zinaletwa hapa, natakiwa mrudie jamani, mama la mama. Simu yake inaita, niweke hapa. Huwaga sio mtu akushika sana simu eh?
Mara nyingi yupo kazini, labda ofisini anaikaga tu simu.
Yes, hello.
Hello, mambo?
Bwana fresh fresh, inakuwaje?
Fresh, unaongea na Fabian kutoka Maximum TV.
Ah, okay. Fabian kutoka?
Okay, Maximum TV.
Ah, okay. Niambie.
Safi, naongea na Fani.
Waongea na Swani hapa.
Fani eh?
Ndio.
Okay, kuna dada mmoja hivi anaitwa Ola, unamjua?
Sana nafahamu.
Ni nani yako?
Yule rafiki yangu tu.
Rafiki yako tu?
Yeah.
Hamjawahi kuwa kwenye mahusiano?
Kwa hiyo bro, unipigia ki haswa ni kitu gani yani?
Niliko
Sijaelewa, naanza kujua maswali, sijajua shida ni ipi.
mi ni mtangazaji wa Maximum TV,
Ndio.
hasa kwenye kipindi cha The Sweet Night. Niko na Ola hapa, nikupe ongea naye kidogo akueleweshe yeye.
Hapa naongea na kusikia.
Okay, na nimeongea na Ola hapa akaniambia mlikuwa kwenye mahusiano na kuna changamoto fulani ilitokea kwenye mahusiano yenu nyewe mkaachana.
Mimi sitakuongelea hizo mishe kabisa ndugu yangu. Kwani una kitu chingine labda cha kuongelea, yani kuhusu hizo mishe ndugu yangu da? Muda kuongea kwa kuongea hapo yani sina sana, kuna vitu nafanya hivi. Kwa muda da hapana bwana.
Lakini wewe bado unampenda Ola?
Bwana.
Mtazamaji wa Maximum TV, kama unaona Fani kakata simu. Ola, umesikia? Fani kakata simu. Ngoja tujaribu kupiga tena, labda ni network, tuone itakuwaje. Tuone simu yake tukimpigia. Tumpigie tena. Mwenyewe anasema izimishe, tuachane nazo. Hataki kuziongelea. Inaonyesha ulimkosea sana eh? Eh?
Sijajua kama amechukulia kiuzito kiasi hicho.
Ni mtu wa hasira sana.
Hamna, labda tu amebadilika, sijui mimi hajawahi kunifanyia hivyo, yani kuwa na hasira hapana.
Okay. Hapo kwa simu sasa hivi. No, inaita tu.
Okay, mtazamaji wa Maximum TV, nadhani tumejaribu kumpigia tena kwa mara ya pili, hakupokea simu. Lakini lengo letu ni hili moja, kuweza kuwakutanisha watu warudi tena kwenye mahusiano yao ya zamani. Unahisi kuna furaha ambayo anaikosa yeye kutoka kwa mpenzi wake yule ambaye wa zamani, Ola. Ola anakosa furaha kwa mpenzi wake Fani. Anahitaji furaha ile irudi tena kwenye maisha yake. Kwa hiyo sisi nakusihi mtazamaji wa Maximum TV, nitamleta hapa Fani kwa uwezo wetu, tutapambana imradi tu tuwarudishe tena kwenye mahusiano wao. Unatamani nini sana kutoka kwa Fani?
Yaani sasa hivi sina cha kuongea ila nataka tu arudi kwangu basi.
Arudi kwako. Basi. Okay, mtazamaji wa Maximum TV, naomba tuishie hapa. Nadhani utakuwa umejifunza mengi sana kutoka kwake, na kupitia hapa kwa Maximum TV tutaendelea kukupa vipindi bora kila siku kupitia Maximum TV, hasa kwenye kipindi chako pendwa cha The Sweet Night kupitia hapa hapa Maximum TV. Mimi naitwa Fabian Kisaka, behind the camera niko na Shalon. Unaweza kumpata kwenye Instagram kama official Shalon. Pia kwenye Instagram unaweza nipata kama Fabian Kisaka. Endelea kufuatilia Maximum TV till next time.